Victoria Martin, ni mwandaaji wa Miss Tanga mwaka 2023. Tuko hapa leo kuanza kutangaza jambo letu la Miss Tanga 2023. Plani ya mwaka huu ni kufanya kitu tofauti Tanga, kuwapa watu wa Tanga experience ambayo hawajawahi ku experience. Tanga ni nyumbani, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Kwa hiyo this is the first time I'm going back home kufanya kitu. Na watu wa Tanga tayari wako tayari kutupokea na wana expect something ambayo itakuwa different. Na pia tunapanga kufanya kazi na kampuni, nikimaanisha sponsors na partnership, ambao ni watu wanaoaminika na wanaoheshimika katika sekta ya urembo na sekta zingine pia. Miss Tanga inatarajiwa kufanya tarehe 6 mwezi wa 5. Na leo tumeanza na press conference hapa Dar. Jumamosi tutakuwa na press conference nyingine Tanga ambayo itafanyika Tanga Beach Resort kuanzia saa 10 jioni. Na hapo hapo tutaunganisha na kufanya auditions. Tutafanya usahili wa warembo wa Miss Tanga 2023 Tanga Beach Resort kuanzia saa 10 jioni. Endelea na plans ambazo ziko ndani ya kamati mpaka tarehe 29 ambapo warembo ndo wataingia kambini. Tarehe 29 April. Na shughuli yetu itafanyika tarehe 6 mwezi wa 5. Hiyo itakuwa ni baada ya Ramadhani. Shiriki ni wakazi wa Tanga tu. Tunajaribu sasa hivi kutuma barua kwa DCs ili waweze kutusaidia kuscout warembo kutoka kila wilaya ya Tanga. Na sisi hapa tukimaliza hii press leo, timu yote inahamia Tanga kwenda kuanza kufanya usahili. Kwa sababu kuna wilaya zote za kwenda kutembelea, tutajitahidi kupita kila wilaya ili tuweze kuhakikisha kwamba washiriki wa Miss Tanga ni warembo ambao wametoka Tanga. Kama tunavyojua inajulikana ni kuanzia miaka 18 mpaka 25. Na sasa hivi tunaangalia vigezo ambavyo kuanzia umri, tutaangalia confidence ya mrembo, elimu yake, of course awe ni mzaliwa na mkazi wa Tanga mpaka siku ambayo usahili unafanyika. Na pia tuko tayari na kwamba baada ya usahili sisi kama sisi tutaanza kukaa na warembo wetu kuwanoa as soon as possible, kuhakikisha tunawapa nondo zote zinazotakiwa. Tutawajua warembo wetu nani anakosa kitu fulani, kwa sababu watu wanakuwa tofauti. Utamkuta huyu mzuri ana akili, lakini kuna vitu atakuwa ana miss. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa kuwanoa vizuri, lakini vigezo ni kama hivyo. Tutaangalia umri, urefu, elimu, confidence na jinsi gani anaweza kuongea na hadhara na vitu kama hivyo. Mshindi wa kwanza mpaka wa 5, na pia ambao hawatafika kwenye top 5, kila mmoja ataondoka na hela ambayo itakuwa kama ya wanaita kifutia, inaitwa nini? Kifutia jasho, yes. Yes. Judges mpaka sasa hivi we have confirmed with Jamila Vera Swai ambaye ni fashion designer. Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa Miss Tanga na najua nini ninachokitaka kwa warembo wangu ambao wataenda kutangaza Miss Tanzania, na bado tunaendelea kuongea na watu ambao ni wazuri kwenye hii tasnia na wana uzoefu waweze kutusaidia kuchagua mrembo ambaye ataweza kutuwakilisha vizuri Miss Tanzania mwenye vigezo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu ni mwanzo tu. Tutakuwa tunajitahidi kutoa information na kila wiki labda na kila siku, chochote ambacho tutakipata kipya kutoka upande wetu tutajitahidi kiwafikie ili watu waweze kujua nini kinaendelea. Kwa sababu